Hii ni maneno kani naona kwa TV sijui eti uligraduate kutoka Uganda. Si ni yango yako, ndugu ya papa yako kutoka hapa nyumbani. Kwani ulidelete namba yangu? Hakuna, wewe nakuuliza, si tulikuchangia uende University of Nairobi kufanya actuarial science. Alafu watu wa TV wanasema sijui eti uligraduate kutoka Uganda, si waambie ukweli. Uligraduate huku graduate kutoka University of Nairobi. Siku ya graduation si ulisema sijui eti watu wa Nairobi ni wakora na tulikuwa ndio tumekomboa basi ya na Mutokolo Secondary School tukuje kijiji mzima kwa graduation yako. Si ulikataa eti Nairobi kuna wakora, kumbe wewe ndio mkora. Ulikula school fees yote na vile tulichanga hapa nyumbani. Tukauza kuku yote, hata mkeni akikuja saa hii hakuna mboka ya kumchinjia. Kumbe ulienda tunadhani unasoma classroom, wewe unazunguka Nairobi. Unafanya ukora Nairobi na sisi tulikuwa tunajua kijana ameenda kusoma. Nairobi imekuharibu. Wewe unajua watu wa Nairobi hapo vile wamesoma watakubali mtu awaongoze mwenye hajawaonyesha certificate? Hapana, na vile unatwanga ruzungu. Si unatwanga ruzungu, mimi nilikuwa najua ni ruzungu ya kusoma. Kumbe ni ruzungu ya paa. Hiyo si ni ruzungu ya paa. Hapana, si wewe ulisoma Nairobi University ungegraduatea huko. Unasoma University of Nairobi unaenda kugraduate Uganda kwa nini? Wewe uturudishie school fees hapa nyumbani. Ulikula hiyo school fees, ulikula hapa na vijana wa kora na wasichana. Uturudishie haraka. Eh, ulete nyumbani. Kesho upande basi ya Mbokenya uturudishie school fees yetu, wewe uende kusoma hapa Uganda penye unataka. Na si tulikwambia usomee hapa Polytechnic ya CDF nyumbani hapa ya Namanjalala. Unaona kijana ya Wanjala alimaliza vizuri sasa hii anasiaka kwa tingatinga hapa, ni kijana mzuri sana. Anasianga unga ingine tamu. Wewe ulienda Nairobi ukakuwa mkora ukaanza kuzunguka na vijana wa kora, kumbe hukuenda kusoma. Ukuje nyumbani. Nairobi kama imekataa ukuje ujaribu nyumbani ya hapa. Eh. Hata mkaza yako karibu kuretire. Eh, mzee ya nyumba kumi. Na kama uliokopa masomo si ungesema tu. Eh, tungeongea na huyu ango yako anasimama kwa chama ya Injaha. Eh, huyu anasimama na chama ya Pangi si ni ango yako Wajackoyah. Eh, ako na degree 16. Angekupatia hata mbili utumie ndio umrudishie baadaye. Ama hiyo kijana ingine inaitwa Babu Owino. Wewe sasa kumbe hukusoma, uliokopa masomo kweli. Na kama actuarial science ilikataa si ungejaribu hata nini? Animal husbandry. Eh. Kai, na si umeleta aibu Nairobi. Umetoka nyumbani ukaenda huko Nairobi utuletee aibu kijana. Unakata simu. Na ndio nilijua Nairobi taarifu vijana. Kijana sasa analeta aibu gani? He.